Waja wamejawa dhuluma na haki haipo tena, tena wamekosa huruma. Ya Rabbi tuongoze vyema. Waja wamejawa dhuluma na haki haipo tena, tena wamekosa huruma. Ya Rabbi tuongoze vyema.
Zawadi ya uhai tunafurahia, kwa Mola sisi sote tutarejea, maana wote ni wa kwake, tunapita kwenye dunia. Haipotei haki ya mtu, haipotei, lazima utalipa, haipotei, kwa vyovyote vile, haipotei.
Kijana,
Naam.
mbona umekaa kinyonge?
Kiukweli nina matatizo na ninahitaji msaada.
Msaada gani tena?
Sina pa kuishi, naomba unisaidie.
Kijana, unaitwa nani kwanza?
Naitwa Magadeni.
Wewe ni mwenyeji katika kijiji hiki?
Hapana, mimi ni mgeni.
Kijana, umezungumza kuhusiana na msaada, na kutokana na muda huu, muda ndo umetutupa mkono. Lete vitu vyako nikusaidie, mengi tutazungumza nyumbani.
Nashukuru sana kaka.
Haina shida bwana Magadeni. Lete vitu vyako nikusaidie, tuelekee nyumbani. Binadamu ni kusaidiana. Kijana,
Naam.
ulisema unaitwa nani?
Naitwa Magadeni.
Nashukuru kwa kukufahamu kijana. Mimi naitwa Mkurungwa. Karibu sana hapa nyumbani.
Nashukuru sana Mr. Mkulungwa.
Magadeni, unaweza ukanipa hata historia fupi ya maisha yako?
Ndiyo Mr. Mkulungwa. Historia fupi ya maisha yangu. Mama yangu alishafariki. Baada ya mama kufariki, nilibaki naishi na baba. Na baba baada ya mama kufariki, alioa mwanamke mwingine, akazaa mtoto mmoja wa kiume anaitwa Kipulule. Miaka haikupita mingi na baba naye alifariki, lakini mimi aliniacha mikononi mwa mama pamoja na ndugu yangu Kipulule. Baada tu ya baba kufariki, maisha yalibadilika sana pale nyumbani. Kuna siku moja ambayo sitaisahau. Siku moja mama aliandaa chai akaiweka mezani. Kutokana na njaa niliyokuwa nayo, Niliitumia ile chai. Yaani nilivyoitumia tu, mama alikasirika sana nyumbani. Kisa ile chai alikuwa amemwachia mtoto wake Kipulule. Hiyo ndiyo historia fupi ya maisha yangu mpaka pale ambapo uliamua kunisaidia.
Pole sana Magadeni. Mimi mwenyewe hapa unaponiona naishi na mdogo wangu, na hapa unaponiona tumefiwa na wazazi wetu.
Pole sana.
Asante sana. Basi Magadeni, acha nimwite mdogo wangu naye mjue. Dela,
Kaka.
njoo mara moja.
Shikamoo kaka.
Marhaba mdogo wangu, hujambo?
Sijambo kaka.
Mdogo wangu, kama unavyoona mbele yetu tuna mgeni. Nimemchukua huko mazingira ya kutatanisha, kabidi nimlete hapa nyumbani tuje tuishi wote. Bwana Magadeni, huyu hapa ni mdogo wangu, anaitwa Dela. Mdogo wangu Dela, huyu anaitwa Magadeni.
Dada Dela, shikamoo.
Hivi kaka, karne hii mtu mzima kama huyu unamsaidia kivipi?
Maneno gani hayo mdogo wangu? Unaongea mbele ya mgeni wangu? Hujui maisha ni kusaidiana? Hujui leo na kesho unaishi na mimi hapa. Leo natoweka, unabakia na nani? Na wewe mwenyewe utasaidiwa kama nilivyomsaidia Magadeni. Anyway, kuna chakula chochote?
Ndiyo kipo.
Basi kamletee mgeni apate kutumia.
Nashukuru sana.
Kandamiza kijana, jisikie upo nyumbani, we kula kabisa. Sindilia ipasavyo.
Nashukuru.
We kula, tumia chakula.
Leo mwanangu, mbona unaonekana una furaha kubwa sana? Kuna nini?
Yaani mama, fulani niliyokuwa nayo mimi ni kile ulichomfanyia jana kaka Magadeni. Ulivyomtoa nduki. Nimefurahi hicho.
Mwanangu, nimemkomesha. Na hapa hata rudi leo wala kesho. Hii nyumba imeshabaki ni mali yako.
Yaani mama, umenifurahisha sana. Nilijua labda utabweteka ili kaka Magadeni aje achukue hii nyumba. Kwa hapo ulivyofanya, mimi umenifurahisha. Yaani nina raha kweli.
Kwa furaha ulionayo mwanangu, nikuandalie chakula gani?
Mama, yaani wewe mwenyewe tu ndio utaona unaendelea chakula gani kilichokuwa kizuri kwa upande wako.
Be mwanangu. Sawa mwanangu, nitakuandalia baadaye.
Huyu mgeni niliyempokea Magadeni anaweza kawa ni mtu sahihi, au ndo wale ukimpokea leo kesho anakupola, anatembea na baki mnazozana familia. Aise, nitajuaje kama ni mwaminifu huyu bwana? Au nimwekee vimitego vidogo vidogo, akiperform na hapo taishi na mimi milele, lakini akiwa mwizi siku chache tunamtimua. Okay, sawa.
Hivi hela ni ya kaka au ya huyu mgeni? Kama ni ya kaka tampatia, kama ni ya mgeni haipati kwa kweli.
Dela. Dela. Dela.
Be kaka,
Njoo mara moja. Kaka.
sasa hivi
Salama mdogo wangu. Wakati natoka niliacha pesa mezani, hujachukua?
sijachukua bwana, muone Magarden huko.
Nyumba imepoa kama mpo kwenye sala. The size dada. The size bro. The size bro.
Tulia, sasa hizi kitu gani Magarden? Wakati natoka niliacha pesa mezani, imeenda wapi?
Unahisi mimi ninaweza nikachukua fedha? Sijachukua pesa yoyote. Na mimi ndio kuingia sasa hivi, sijaingia humu ndani.
Magarden, kabla ya ujio wako hapa hatujawahi kulalamika kuhusiana na swala hili la wizi. Lakini ulipoingia tu ndani ya nyumba leo pesa imepotea. Imepotea katika mazingira yapi?
Bro, nilikwambia huyu mtu sio mzuri, kwa nini ulimwamini? Hawa watu wa mitaani sio wa kuamini kabisa.
Blaza Mkulungwa, pesa sijachukua, naomba unielewe.
Magarden, siwezi nikakuelewa hata kidogo. Kwa hii tabia ulionionyesha leo inaonyesha dhahiri mbele utaniibia kitu kikubwa sana humu ndani ya nyumba.
Ndio hivyo kaka, huyu atoke tu.
Kana maya kwemwe.
Kwanza naongea lugha za wanyama. Tafadhali inuka. Nakwambia inuka. Toka, mchukulie begi mdogo wangu atembee. Chukua. Tembea, toka nje, mpatie begi chap chap. Toka nje. Unatetea lugha za wanyama ulizotoka nazo kwenu.
Toka, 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 toka.
Toka nje. Mazingira haya nisikuone hapa. Yaani nisikuone kabisa. Yaani toka. Fucking.
Waja wamejawa dhuluma na haki haipo tena, tena wamekosa huruma. Ya Rabbi.